Nantoa sana. Baba.
We. Babake aende. Picha haikuchukui wewe.
Achana na picha.
Picha hakuna mahali inakuchukua. From there ni mbali.
Penye afande wa mbele anaenda tu hivyo. Yeah.
Wewe.
Huyo si Sikiza, si eti anabaki.
Mtu asianze kuresist hivyo.
Siwezi toroka hapa mimi.
Acha tuconfirm kama hakuna.
Sawa.
You have to come.
Sawa.
We, lakini we, naona kila mtu ameenda.
Tuko hapa.
Tuko hapa. Sawa. Nyamongo. Nyamongo. Ni hapo. Hebu rudi juu.
Hapo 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 Nyamongo.
Nyuma wapi? Relax.
Ni sawa.
Iliteremka hivi.
Pale penye nilikuwa naenda huko. Hakuna. Na kiatu iko hapo.
Mimi na suspect huko.
Hebu muangalie shimo huko.
Nashindwa kuni hiyo zicapture hiyo. Pale iko mbali sana.
Bulb na glove. Glove.
Hey, hapa tutatokea wapi? Naona hii nini? Nipatie glass bana. Hata hii kitu imefika.
Angalia kama walikuumiza hapo. Huko nyuma tu.
Jambo mkubwa. Leta mkono hapa. Oh, good.
Ingia, ingia.
Hapo.
Ingiza huko. Hii inachomeka ya station.
Uliza huyu. Wewe Twende.
Wewe habari yako bwana?
Hebu mfungulie hapa.
Ni yeye bwana.
Unamjua?
Unajua yeye.
Mliona senior.
Alikuwa anachunga ng'ombe hapa.
Mtuaji tunafunza adabu kidogo.
Anapoteaje?
Hakuna kitu mnatuambia, mnaficha
Tumezunguka mpaka saa hizi.
Sisi ni wanadamu bwana.
Acha bro.
Tuachie bwana tuwe.
Tangu Thursday.
Okay, mimi naitwa Alex. Mimi ni mkaji wa Baringo.
Chairman.
Haswa ni Baringo Central. Aya, tangu Thursday after kijana kupotea, tulitafuta kila mahali, kupiga simu, kufanya chochote yenye tulifanya uwezo wetu. Mwisho tukampata mwenye alimuua na kuchukua boda, tukampata jamaa Eldoret, lakini ashaletwa hapa police station Kabarnet, na ametuambia mahali mwili alienda kuiweka after kuua. Sasa tumeshapata mwili Sasa mwili tushaweka kwa pale Kabarnet Morgue Referral Hospital pale. So ni uchungu sana kwa sisi haswa watu wa bodaboda. Tunauawa mchana na usiku. Sheria ile ilipitishwa siku ile ni kama ifanye kazi. Sisi tunaomba OCS wa Kabarnet Police Station atusaidie, atupe askari jioni reinforcement. Hata ukitembea town usiku huwezi ona askari, wale wa patrol hawako. So unapata wajamaa boda tu wako hapo. Na kama I don't think kama wanalala ama wanafanya kazi nyingine, but sitaki niongee mbaya kwa sababu ni kama wako maybe hatujakutana na hawa. Ile kitu nataka niseme haswa kwa sheria ya Kenya. Nataka niseme hivi. Naomba President Ruto aangalie, aongee na members of parliament wa introduce if you kill that law inasema if you kill uwawe pia.
Huyu jamaa alikuwa mtu wa boda wa town gani?
Okay.
Na alikuwa na operate boda wapi na wapi na anaitwa nani?
Okay. Nataka niseme huyu jamaa anaitwa Kevin, anatoka side ya Pemwai pale. Town yake ni hapa Kabarnet. Police station yake ni hapa. Anafanya kila kitu pale hapa Kabarnet. So alikuwa anafanya Kabarnet boda akienda Pemwai. Lakini sana sana jioni anafanya Kabarnet. So ni mkaaji, sema mkaaji tu hapa.
So siku yake ya kupotea alipotea wapi? Alikuwa Kabarnet ama alikuwa Pemwai?
Kwa kulingana na story ambayo tulipata, huyu kijana alitoka nyumbani saa 12 jioni akachukua boda kuja Kabarnet. Haswa akisema anaenda kubeba mtu kutoka Kabarnet mpaka nyumbani. So ndo akatoka Pemwai akakuja wapi? Kabarnet, kuja kuchukua huyo customer wake. So tangu saa hiyo after kutoka Pemwai mpaka wa leo hakuwahi rudi. Ni kama alikuwa amefanyiwa njama na mwenye alimuua ni yeye haswa, tuna suspect yeye ndo alipigia simu. Yes.
Thank you.
Sawa, chairman.
Jina naitwa Juma Rajab Ali. Mimi ni chairman Sinkoro among chairmans wa Baringo Central chairmans. Kusema kweli siku ya leo imekuwa siku ya huzuni. Tulipoamka tulipata ripoti kutoka kwa wenzetu kutoka sehemu ya Pemwai kwamba kuna mwenzetu alipotea kutoka siku ya Alhamisi, hajulikani aliko hadi leo. Bahati mzuri asubuhi tukaamuka tukasikia kuna mtu ameshikwa na maaskari, alipatikana na pikipiki akitoroka njia ya Eldoret. Na huyo mtu mwenye ameshikwa amekubali yeye alimuua mmoja wetu ambaye kwamba hiyo pikipiki alikuwa anatumia ilikuwa yake. Baada ya hapo maaskari wakafuata hatua na sheria, wakaenda na yeye mpaka penye alisema kuna mwili. Bahati nzuri kwa uwezo ya Mungu mwili ilipatikana pale. Mwili ilipatikana sehemu za Talai penye yeye alipeleka akatoa mwili pale Baringo North pale Talai, na mwili wamekuja naye. So far hadi saa hizi tumeona mwili pale kwa mochari pale, mwili imewekwa pale, na huyo mtu ako katika police station hapa Kabarnet. So far mpaka saa hizi tujajua maskari watafuata sheria namna gani, but ukweli ni hiyo mwili iko pale mochari na huyo mshukiwa ako pale station.
Nyinyi kama watu concern yenu ya kwa maneno ya security kwa town.
Na mzao kuna wengine.
Kwanza kabisa ningeweza kusema sisi kama watu ya bodaboda, security yetu kwa sisi wenyewe kwanza sio sawa. Kwa sisi wenyewe kwanza sio sawa kabla tujafikia wale kitengo ya usalama. Kwa nini nitasema sio sawa? Sisi wenyewe tunafanya pikipiki usiku hatujuani. Ni jambo la muhimu kwanza, kama sisi wenyewe tunafanya pikipiki usiku tunajuana sisi wenyewe, itakuwa rahisi sisi kudeal na wale wakora wenye wanaingia katikati yetu.
So
Incident yenye imekuwa kwa town lakini imekuwa muda ni ya pikipiki kupotea. Lakini kulingana na saizi vile tunaona kama wame upgrade. Ni pikipiki inapotea na mtu anapotea. So itabidi tukue macho sana na hata ule customer tunabeba usiku.
kuna mtu ambaye
Ni Solomon Kiptai. Hata mimi ni kiongozi kwa City Clock. Nilikuwa social media niliona hiyo maneno, kuna mtu ameshikwa alafu pande ya Eldoret na ameshikwa na pikipiki. Tukakuja tukafanya upelelezi yetu, tukasikia ni mwenzetu alinyang'anywa pikipiki pande hii. Tukasema ni asante kwa sababu ameshikwa.
Saa zile nikapigiwa simu nikaambiwa huyo mkora ameletwa hapa, na nataka kushukuru polisi kwa ile hatua yenye walichukua kuleta huyo na kuja kugrill, ikizingatiwa leo ni Monday na leo ni holiday. Wamekuja, wameng'ang'ana, wamegrill yeye, wameuliza yeye maswali mpaka ametoa ule mwenzetu, mwana bodaboda mwenzetu mwenye amepatikana Talai. So sisi tuko na huzuni, tunasikia uchungu kupoteza mwenzetu, lakini nawaomba wenzetu tutulie, tuvumilie. Ni uchungu kweli kupoteza mtu yako na mtu mwenye unafanya pamoja kwa stage moja ama mnafanya pamoja kwa sekta moja. Pia ningependa kuwaomba wenzetu wenye tunafanya wote kazi moja, kabla hujabeba mtu, angalia kwanza mahali huyo mtu anaenda, kwa sababu mimi most of the time hata mimi nafanya na operate, lakini mimi ukiniambia nipeleke pande hii ya juu, mimi nitaogopa juu mimi sitajua wewe unaishi wapi. At least jua kwanza huyo mtu, hata wakati unambeba huwa unambeba. Ya pili, nataka kuwaomba tena wenzetu wana bodaboda, tuangaliane sisi wenyewe, kwa sababu sisi tusipoangaliana sisi wenyewe tutakuwa tunalaumu tu security, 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 na kuna vitu zingine sisi wenyewe tunaficha. Unaona, tusifiche mkora kati yetu na tupendane, tukae pamoja.
Yeah, so last week tarehe 17 kuna wizi ya pikipiki ambayo ilifanyika Kabarnet Town na ikawa reported yesterday. The same yesterday tuliweza kufanya uchunguzi wetu lead namna hiyo mpaka Eldoret, tukaweza kushika yule mtu mwenye aliiba ile pikipiki. Kumshika, tumekuja naye mpaka station na ameweza kutuambia, ameadmit kwamba aliua huyo mwenye pikipiki. So ametuongoza mpaka kwa msitu penye walienda kutupa hiyo mwili na tumepata mwili ya the rider. Yeah. So maybe more details once we are back there. As you can see, tuko upande wa Marigat because of what happened in the morning. But mwili tushapata.
Maybe what are you asking the members of the public, maybe kama wakiona kama kuna mwenye amefanyiwa makosa na huyu mtu ajitokeze or something?
Yeah, because maybe hii si incident yake ya kwanza. We believe is a cartel that has been operating because as you have seen, tumepata Eldoret, meaning maybe kuna kitu kama cartel. So ni vizuri kama kuna anybody mwenye labda amewahi kuibiwa pikipiki, be it here, be it Eldoret, be it anywhere else, they come forward ku record statement, ndio tuweze maybe ku nini case.
Maybe what are the charges that you're going to
Of course, sasa initially it was robbery with violence, but now it will turn itabadilika kuwa murder. Yeah.
Thank you, sir.